Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unafuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo kikosi cha Taifa Stars Tanzania kinashuka dimbani uwanja wa Mkapa majira ya saa 10 kikiwakaribisha Burundi. Mchezo huo wa kirafiki ambao unatarajiwa moja kwa moja kuwa mchezo mzuri, kuwa mchezo wa kuvutia. Lakini kocha Etienne Ndayiragije tayari amepangilia kikosi cha wachezaji 11 ambacho kinatarajiwa kwenda kuanza moja kwa moja hapo baadaye. Hapa na kwenda kukutajia kikosi hicho cha kwanza, first 11 ya hii leo ya Tanzania Taifa Stars ambayo inakwenda kukipiga pale majira ya saa 10, na hiki ndicho kikosi ambacho kinaanza, na hapa nakwenda kukutajia moja kwa moja. Nambari 1, Aishi Manula. Golikipa huyu kutoka Simba Sports anaanza moja kwa moja kwenye kikosi hicho kutokana na uzoefu wake ndani ya kikosi cha timu ya taifa cha Tanzania. Lakini pia kumbuka kwamba kwenye kikosi hicho kuna wachezaji kadhaa kwenye nafasi ya goalkeeper, David Kisu akiwa anasubiri nje pamoja na Metacha Mnata kutoka klabu ya Yanga naye akisubiri nje akitazama ni kitu gani haswa ambacho atakionyesha hii leo Aishi Manula. Nambari 2, Shomari Kapombe. Beki huyu kutoka Simba ameonyesha uwezo wa hali ya juu ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Moja kwa moja anakwenda kuanza kwenye kikosi hicho cha Taifa Stars hii leo dhidi ya Burundi. Mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu, mchezaji ambaye ana vitu vyake, Shomari Kapombe anakwenda kuanza moja kwa moja kwenye eneo hilo. Nambari 3, Mohamed Hussein Tshabalala. Miaka kadhaa amekuwa anahusika kwenye kikosi cha taifa cha Tanzania Taifa Stars, japo ya kukutana na changamoto nyingi kwenye kikosi hicho. Alikutana na changamoto kiasi fulani na Gadiel Michael kipindi anakipiga ndani ya kikosi cha Yanga, lakini Gadiel Michael alivyoondoka Yanga na kujiunga na Simba, ndipo Mohamed Hussein Tshabalala akajichukua. Na sasa hivi kwa upande wa kikosi cha Tanzania, kwa upande wa Mohamed Hussein moja kwa moja amekuwa anaanza kwenye nafasi hiyo. Hivyo hii leo moja kwa moja atakuwa nambari 3 kwenye mchezo huo. Nambari 4, Abdallah Heri Sebo. Beki huyu mahiri kinda ambaye ametokea klabu ya Azam moja kwa moja kwenye kikosi cha Tanzania Taifa Stars, hii leo anakwenda kuanza. Kiwango bora ambacho amekionyesha kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kindicho ambacho kimemfanya moja kwa moja aanze kwenye kikosi cha hii leo cha Taifa Stars, wakiwa wameshawatoa wakongwe kwenye eneo hilo, huku akisaidiana na nambari 5 Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans. Hivyo naye anakwenda kuanza moja kwa moja kwenye eneo la beki nambari 5. Kiungo mkabaji nambari 6 atacheza moja kwa moja Jonas Mkude. Kiwango bora, kiwango safi ambacho amezidi kukionyesha ndani ya kikosi cha Simba. Jonas Mkude anapewa chapuo moja kwa moja kwenye nafasi hiyo, hivyo anakwenda kuanza huku akina Himid Mao, Mzamiru Yassin wakisubiri nje kidogo kuona ni kitu gani Jonas Mkude anakionyesha. Lakini pia kumbuka kwamba kutakuwa na viungo wawili ambao ni nambari 8 na nambari 10 ambapo ni Fei Toto pamoja na Sure Boy ambao watasaidiana kwenye nafasi hiyo. Yani mfumo wa hii leo utakuwa ni 4-3-3. Hivyo Jonas Mkude, Fei Toto pamoja na Sure Boy ndio watakaokuwa viungo wa katikati kwenye kikosi cha Tanzania cha hii leo. Hivyo wataonyeshana uwezo wa hali ya juu. Tunamfahamu Fei Toto jinsi ambavyo amekuwa anawachezesha mawinga wa pembeni na jinsi ambavyo amekuwa anashambulia, lakini kwa upande Sure Boy ni mahiri zaidi kwa kupiga pasi za mwisho ambazo wamekuwa wananufaika nazo washambuliaji wa mbele. Hivyo ndio mfumo ambao anakwenda kutumia kocha Etienne Ndayiragije. Lakini pia washambuliaji wa mbele Atakuwepo Simon Msuva kutoka Difa El Jadid. Mshambuliaji huyu ambaye kwa msimu huu japo hakuanza vizuri kutokana na kiwango chake kama hivi kimeporomoka kiasi fulani, lakini bado anaweza akaonyesha kiwango cha hali ya juu pale anapopita ndani ya kikosi cha Tanzania. Simon Msuva msimu huu bado haujawa mzuri kwa upande wake. Umeona hata dau lake lile limepungua la kipindi kile, lakini hicho sio chanzo. Kwa ndani ya kikosi cha Taifa Stars moja kwa moja anakwenda kuanza kwenye eneo hilo la mshambuliaji wa pembeni kulia, huku mshambuliaji pembeni wa kushoto atacheza Mbwana Ali Samatta, mshambuliaji huyu wa Fenerbahce ambaye alikuwa anakipiga ndani ya kikosi cha Aston Villa ya Uingereza akafeli. Baadaye Fenerbahce akatua, michezo miwili ameshatupia bao mbili. Mchezo tu wa pili ambao aliweza kupewa nafasi ya kwanza akafunga goli mbili kwa upande wa Mbwana Ali Samatta, hivyo anazidi kuonyesha kwenye eneo hilo. Lakini pia eneo la ushambuliaji namba 9 hii leo anakwenda kucheza Ditram Nchimbi, mshambuliaji huyu kutoka kikosi cha Yanga amekuwa apati nafasi kwenye timu ya Dar es Salaam Africans, lakini moja kwa moja kocha Etienne Ndayiragije anamuamini kwamba anakwenda kumpa kitu kwenye eneo hilo, na ndio maana anakwenda kumwanzisha moja kwa moja kwenye eneo hilo. Na hicho ndicho kikosi cha Taifa Stars Tanzania. Nirejee tu ili uweze kufahamu ni kikosi gani hicho cha First 11 leo. Golini Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein, nambari 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Abdara Hel Sebo, nambari 6 Jonas Mkude, nambari 7 Simon Msuva, nambari 8 Feitoto, nambari 9 Ditram Nchimbi, nambari 10 Abubakar Sure Boy, nambari 11 Mbwana Ali Samatta. Na hicho ndicho kikosi cha Taifa Stars ambacho kinatarajiwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Burundi. Toa maoni yako kwa kikosi hiki. Unadhani Burundi watakufa ngapi? Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.